Bwana Mungu mwenye nguvu na huruma na neema nyingi ishukao kwa wote wakuchao na wakutafutao kwa bidii. Wiki hii natamka ikawe wiki ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii natamka ikawe wiki ya neema kwa jina la Yesu.
I declare this week to be a week of grace in the name of Jesus.
Amen.
Wiki hii natamka kila lango lilokuwa limefungwa na kushikiliwa liachiliwe na kufunguka kwa jina la Yesu.
I declare this week every door that was closed and held be released and be opened in the name of Jesus.
Amen.
Wiki hii natangaza amani kwa jina la Yesu.
I declare this week peace in the name of Jesus.
Amen.
Natangaza amani wiki hii kwa jina la Yesu.
I declare peace this week in the name of Jesus.
Amen.
Watoto waliokuwa wasikii wazazi wao wameshupaza shingo, wamekuwa si watoto tena wasikivu kwa ajili ya Kristo.
The children that didn't hear the parents, they hardened their neck. They are not children again that obey for Christ.
Bwana, natangaza wiki hii sikio la rohoni lifunguke kwa watoto wetu kwa jina la Yesu.
I announce this week, Lord, the spiritual ear open up to our children in the name of Jesus.
Amen.
Masikio ya roho yafunguke kwa watoto wetu kwa jina la Yesu.
The spiritual ears open up to our children in the name of Jesus.
Kila mauti iliyokuwa imeenea kila kona na vilio vya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wingi wa watu wakilia kwa ajili ya ndugu zao maana hawako tena, wakilia kwa ajili ya miji yao maana hawana pa kuishi tena.
Every death that was spread in every corner and tears of house to house, street by street. Plenty of people crying for their relatives for no longer again. They're crying for their cities that they don't have a place to live.
Bwana Yesu, natangaza kuanzia wiki hii ikomeshwe mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Lord Jesus, I announce from this week, cease death in the name of Jesus Christ.
Ikomeshwe mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Cease death in the name of Jesus Christ.
Amen.
Ikomeshwe mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Cease death in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kuzimu iliyo taharuki na kuachilia mapepo ya mauaji katika taifa letu la Tanzania.
Hell that is and open up the demons of murder in our nation of Tanzania.
Kuzimu iliyoinuka na kujipanga kwa ajili ya mauaji na mateso kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Earth that has risen and planned for murder and suffering of our nation, Tanzania.
Hiyo kuzimu iliyopanga mauti, iliyopanga mabaya, inaua kila kukicha kwa namna mbalimbali.
That hell that has planned death and evil. It kills every day in various ways.
Bwana Yesu, wiki hii naitangazia mauti inyamaze kimya kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, this week I announce death to keep quiet in the name of Jesus Christ.
Amen.
Inyamaze kimya kwa jina la Yesu.
So keep quiet in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kila mapepo yaliyoachiliwa katika taifa letu, kwenye anga, kwenye ardhi, baharini, ziwani, nchi kavu au kwenye mapango na maandaki, kila roundabout, kila mapepo yaliyoachiliwa kwenye milima, kwenye maji, mahali popote alikoachiliwa mapepo ya uuaji na uharibifu kwa taifa letu na serikali yetu.
Every demon released in our nation, in the sky, in the land, at the sea and the lakes, in the dry land or in the caves and every roundabout, every demon released in the mountains, in the waters, any place where demons are released of murder and destruction in our nation and our government.
Bwana Yesu, natangaza wiki hii kuanzia leo, hayo mapepo ninayaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka katika taifa hili, rudi tena mpaka motoni mlikotoka kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, I announce this week from today, those demons, I command them, the authority in the name of Jesus Christ of Nazareth, come out of this nation. Go back to the fire where you came from in the name of Jesus.
Amen.
Na kuanzia sasa natangaza hali ya amani, hali ya afya, hali ya uzima na hali ya utulivu katika nchi hii.
From now on, I announce the download of peace, condition of health, condition of settlement in the name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.